Mambo vipi mtazamaji wa Malaika Swax TV Online, karibu sana uweze kujumuika na sisi, na kama unavyoweza kufahamu ni kwamba tuko katika msimu wa sikukuu za mwisho wa mwaka, nazungumzia Christmas pamoja na mwaka mpya. Mengi sana yanakuwa yanajiri, lakini kubwa zaidi ni kwamba tunafahamu kwamba huu ni muda wa wafanyabiashara ambao wanafanya biashara katika kumbi za starehe kuweza kuingiza kipato. Kuna maandalizi ambayo yanakuwa yamefanyika kwa ajili ya wao kuandaa kwa ajili ya wale ambao wanakwenda kupata burudani hizo, lakini pia kwenda kustarehe katika kumaliza mwaka. Kama unaweza kutazama, niko ndani ya manispaa Sumbawanga, kama unavyoweza kuona ruti za hapa na pale zinazidi kuendelea. Sasa tunakwenda kuzunguka baadhi ya maeneo kuweza kujua wao wamejipangaje katika kumbi mbalimbali za burudani, wao wamejipangaje katika kuhakikisha kwamba burudani inatolewa ipasavyo na wanahudumia wateja wao vizuri. Twende pamoja. Hii hapa ni Malaika Swax TV Online. Usisahau kusubscribe kupitia kurasa yetu ya YouTube, lakini endelea kuwa pamoja na sisi. Mimi naitwa Steven Jones, karibu tuweze kwenda pamoja. Kama nilivyoweza kuwa nimekufahamisha kwamba tutaingia King G na tayari tuko ndani ya King G, na hapa niko sehemu ya DJ mcheza sahani. Niko naye hapa kwa ajili ya kuzungumza machache na kujua yeye binafsi amejiandaa vipi katika kuwaburudisha watu katika msimu huu wa sikukuu za mwisho wa mwaka. Niko naye hapa. Mambo vipi?
Fresh inakuwaje?
Fresh kabisa. Kwa mtu ambaye anakutazama hivi sasa angependa kufahamu kwa majina yako halisi unaitwa nani, bwana DJ na vitu kama hizo.
Kwa majina halisi naitwa Tyson Ndelwa, lakini wengi wananifahamu kama DJ Tyson baba yao. Kutoka King G Lounge. Oh yeah.
Okay, safi kabisa. Kubwa zaidi ni kwamba tuko katika msimu wa sikukuu na tunajua upande wa DJ ni mtu muhimu sana, mtu ambaye ni mahususi katika kuburudisha watu.
Yo.
Binafsi wewe umejipangaje katika safu yako nzima ya DJs na nini? Mmejipanga vipi pia?
I say, yani katika upande wa burudani tuseme tumemaliza. Tumemaliza kabisa. Yani sababu watu waje tu kutegemea vitu vizuri, kwa sababu tukianzia na mkesha tuko DJs kama wanne hivi ambao tutaburudisha, afu tutakuwa ni DJ with drums, lakini Jumamosi pia kuna guest DJ pia kutoka Dar es Salaam anaitwa DJ Diva atakuwepo, ni female DJ, kwa atakuwepo kuhakikisha burudani inaenda sawa. Oh yeah.
Okay. Kipi ambacho ungependa kuambia watu ambao wanakutazama sasa hivi kupitia Malaika Swax TV Online? Kipi ambacho ungependa kuambia wapenda burudani na vitu kama hizo?
I say mimi niwakaribishe wote wafike King G Lounge kwa sababu burudani zote Swax nzima inabidi wafike King G Lounge kupata vitu vizuri zaidi.
Burudani yote Swax nzima inapatikana King G kwa mujibu wa kile ambacho ameweza kusema DJ Tyson. Bana, shukrani sana. Sisi bado tupo hapa.
Hawa wanakubali.
Asante sana.
Karibuni sana.
Unaambiwa bwana, mwili haujengwi kwa tofali, ila unajengwa kwa chakula bora kabisa. Na kama unaweza kutazama pia bado tuko katika eneo la King G, mtazamaji wa Malaika Swax TV Online, na hapa nipo upande wa jikoni sasa hivi, upande ambako chakula kinapikwa na kinaandaliwa vizuri, na niko na Chief Cooker mwenyewe. Mambo vipi?
Mambo fresh.
Kwa mtu ambaye anakutazama sasa hivi angependa kufahamu kwa majina yako unaitwa nani pia?
Mimi naitwa Jafet Samson, ni mpishi ambao nimebobea na niko hapa King G naendelea kufanya yangu.
Okay, safi. Utofauti wa chakula ambacho kinatengenezwa King G na sehemu nyingine upo vipi?
Utofauti upo kwa sababu sisi tumeboresha zaidi ya wengine. Ukizingatia sisi tumekuwa ni wapishi ambao tumetoka mbali kidogo na tumekuwa ni wazoefu wa muda mrefu. Kwa hatujaja hapa kwa maana kwamba hata tumekuja kama vile kuigiza, nadhani sasa tunafanya kitu ambacho kinaonekana moja kwa moja. Na wateja wetu wameshatukubali kwamba kwa kweli hapa wanapata vitu ambavyo kidogo ni tofauti na maeneo mengine.
Sawa, safi kabisa. Sasa hivi tunaelekea katika msimu wa sikukuu za mwisho wa mwaka. Kesho kutwa utakuwa ni Christmas, lakini vile vile tuna sikukuu ya mwaka mpya. Tunajua watu watakuja wengi kwa ajili ya kuweza kupata chakula, kuweza kuburudika, kumaliza mwaka vyema. Nyie binafsi mmejipangaje katika upande wa jikoni, upande wa chakula, upande wa mahanjam? Jipangaje?
Upande wa jikoni sisi kiukweli kwamba tuko vizuri, hususan siku kama hizi zinapotokea kama sikukuu huwa kuna vitu kidogo vinaadimika. Lakini sasa sisi upande wa store tuko full steka, tumeshajiandaa kwa maana kwamba kila kitu kiko vizuri kuanzia kuku, ndizi, viazi, yani mazaga yote nadhani yapo yameshajaa kule store, tunasubiria tu siku ifike ili watu waendelee kumemereka.
Safi. Kipi ambacho ungependa kuambia watazamaji ambao labda wana hofu ya kufika hapa na vitu vingine, ungependa kuambia kitu gani?
Sisi kwa kweli tunawakaribisha wateja wetu wafike na wasiwe na hofu yote, kwa maana kwamba hata kuna vitu baadhi watakosa. Sisi kwa kweli tuko furu na kila mtu afike mahali hapa kwa sababu kila kitu kiko fresh, yani hatuwezi kukosa kitu kingi. Yani kila kitu kiko mwake mwake, yani watu wafike.
Haya, kila kitu kitakuwepo.
Kila kitu kinapatikana.
Hadi Kateka atakuwepo.
Sana hapa. Yaani kama kawaida.
Asante sana bwana mtazamaji wa Malaika Swax TV Online. Huu ni upande wa jikoni, tumemalizana nao hivyo na nilikuwa na Chief Kuka. Endelea kumakinika, bado safari inaendelea. Muonekano ambao nilipo unasadifu ya kile ambacho kinapatikana hapa. Yes, niko eneo la counter, eneo la kuhudumia watu vinywaji na mambo mengine mengi zaidi. Na hapo unaponiona niko na dada mmoja hivi kapendeza kweli kweli. Mambo vipi?
Poa.
Mzima?
Poa, sijui wewe.
Safi kabisa. Kwa mtu ambaye anakutazama sasa hivi kupitia Malaika Swax TV Online, angependa kufahamu unaitwa nani, lakini pia nafasi yako hapa wewe ni nani?
Naitwa Shashmi, nafasi yangu hapa mimi ni counter.
Counter.
Yeah.
Okay, safi kabisa. Katika swala zima la counter, tunajua vinywaji mbalimbali huwa vinakuwa vinapatikana. Nyinyi kama King G katika msimu huu wa sikukuu mmejipanga vipi katika swala zima la upande wa vinywaji? Wewe kama mtu ambaye unahudumia watu wanaokuja kupata vinywaji hapa.
Kiukweli tumejipanga vizuri. Tuna vinywaji aina vyote, pia tuna cocktail. Wateja wetu kwa tunawakaribisha tu msimu waweze kufika, watapata vinywaji, huduma ni nzuri, wawe na amani, wasiwe kuwa na wasiwasi wowote.
Okay. Kitu gani cha utofauti zaidi nje ya kwamba tunaona kuna cocktail, kuna nini, lakini kitu gani ambacho unahisi kwamba kitakuwa special sana kwa siku hiyo, wewe kwa wewe unavyoona ni kipi hicho?
Siku hiyo tutakuwa na DJ mdada. Sasa ni mdada mzuri, tutakuwepo naye hapa, tutakuwa atupigia ngoma kali, tutaenjoy, tutacheza pia, tutakuwa tuna promotion ya Serengeti Lite, tutakuwa na promotion ya Serengeti Lager, tutakuwa promotion ya Safarmata, pamoja tutakuwa na promotion ya Kistorite. Kwa hiyo wateja wetu wajipange, yaani tu wawe na pesa ya kutosha kwa ajili ya kunywa vinywaji. Tuna wahudumu wazuri, wadada wamejipanga, kwa hiyo hilo wasiwe nalo shaka, wawe na amani.
Sawa sawa. Wewe pamoja na kuhudumia, wewe vipi utakunywa?
Yeah, anakunywa.
Utakunywa nini? Basi usimalizie bana. Bana, hii ni sehemu ya counter, tumeweza kuzungumza na moja kati ya watu ambao wanapatikana katika counter hii hapa King G. Sasa mengi zaidi ni kwamba bado tunaendelea kukupa zile taarifa mbalimbali ambazo zinapatikana katika kiunga hiki cha King G. Endelea kuwa nasi. Hii hapa ni Malaika Swax TV Online, usiache kusubscribe. Sasa hivi tunageukia upande wa utawala, bado tuko King G hapa, King G Pub, na yako mambo mengi sana ambayo tunaendelea kuyafahamu kutoka hapa. Tumezungumza na watu ambao wanahusika katika vitengo mbalimbali, lakini wasaa huu ni wasaa kujua katika engo nzima ya utawala wao binafsi wako vipi, wamejipanga vipi na wana yapi ya kusema kuhusiana na biashara inavyokwenda. Na niko na moja kati ya uongozi ambao uko hapa, utawala, moja kati ya viongozi. Mambo vipi?
Poa, namshukuru Mwenyezi Mungu, sijui wewe.
Niko poa kabisa. Kwa mtu ambaye anakutazama pia angependa kufahamu wewe ni nani hapa King G na majina yako pia kwa ujumla wake.
Mimi niko kwa niaba ya mkurugenzi, naitwa Hanifa Ramadhani, ila ni accountant wa hapa King G
Okay. Okay, ni accountant lakini upo kwa niaba ya mkurugenzi.
ya mkurugenzi kwa sababu kidogo ana matatizo kidogo.
Sawa.
Yeah.
Tungependa kufahamu kwanza kuhusiana na biashara jinsi ambavyo inakwenda tangu mlipoanza mwaka 2021. Mambo yamekwendaje, mafanikio, changamoto ni zipi pia kutoka kwenu? Mmefanikiwa vitu gani pia?
Kwa kweli mambo ni poa kama unavyojua, King G ni kama King G na ndio inayotikisa Sumbawanga nzima, mkoa huu wa Rukwa, sawa. Kwa hiyo mafanikio yapo kama kawaida kidogo, lakini changamoto pia kiujumla zipo kwa wateja. Kama unavyojua hapa tunauza pombe, hatuuzi juisi wala hatuuzi maji. Maji yanakuwa tu kama nani ya kawaida, ila kiufupi King G ni King G, yani ni moto, ni fire.
Okay.
Kwa hiyo tunawapenda kuambia wateja wetu, yani wa hapa tu na mpaka wa nje ya mkoa mwingine tofauti na hapa, yani watakapofika wakaribie King G, King G Bar and Lounge ni moto wa kuotea mbali, warembo wa kutosha, maaccountant tuko tumekamilika, uongozi, mameneja, mamatroni, yani tuko poa, tuko vizuri yani.
Oh yeah. Sawa. Safi kabisa. Tunajua mambo mengi sana ambayo yamekuwa yakifanyika hapa King G, masuala mazima ya burudani na mengineyo. Lakini katika msimu huu wa sikukuu za mwisho wa mwaka, nyinyi binafsi sasa hivi tunakuelekea, mmejipangaje? Mna vitu gani vya kitofauti kulinganisha na sehemu nyingine ambazo wanatoa huduma kama zenu pia, wanauza vinywaji, wanatoa huduma za vyakula na vitu vingine? Nyinyi binafsi mmejipanga vipi katika sikukuu za mwisho wa mwaka, swala zima la ulinzi na mambo mengine pia mmejiwekaje?
Kwa kweli kabisa, kwa msimu huu wa sikukuu tuna kitu tofauti. Kwanza kabisa kuna kitu tumekiandaa Kangamoko siku ya Christmas itakuwepo hapa, viuno vya kutosha vipo hapa, burudani za kutosha, mziki wa kutosha ambao kwa siku hiyo ya sikukuu pia kuna DJ mmoja tunamleta wa kike. Yaani hiyo ni kama surprise kwa mimi, siwezi kumsema ni DJ gani, ila ni DJ moto akisindikizana na ma DJ ambao watu wote wamewaelewa kwa siku zote hizo, King G kama King G. Kwa hiyo yani ni mambo ni fire.
Oh yeah.
Upande wa vinywaji pia kuna kitu kimekuwa tofauti hapa. Sasa hivi tuna cocktail za aina zote. Yani kwa wale ambao wapenzi wa cocktail wanaozijua cocktail za aina zote. Tuna juice fresh hapa sasa hivi, tuna maziwa mtindi, tuna maziwa fresh. Yani mambo ni moto, tunauanza mwaka kwa staili mpya na kwa mambo mapya.
Sawa.
Wakaribie sana.
Katika kuanza mwaka mpya, mnaanza mwaka mpya kwa mambo hivyo ulivyosema, mambo kuwa moto zaidi, lakini mikakati yenu nyinyi kama utawala mmejipanga vipi zaidi katika mwaka huu tunakwenda pia kuanza hapo hapo tunapozungumzia?
Yani kwa mwaka unaokuja sasa tunaoanza,
Naam.
yani ndio ile ile niseme surprise. Kuna surprise inakuja mpya kwa mwaka mpya. Maana hapa sasa unaniuzia kwa Christmas hii tunayo, ila kwa mwaka mpya King G itabadilika mara mbili ya hii. Ila ni surprise kwa wateja wetu.
Oh yeah. Okay. Swala la mwisho kabisa, swala la ulinzi mmejipangaje? Kwa sababu najua fujo zinakuwa ni nyingi, pombe sio chai na vitu vingine. Nyinyi mmeliwekaje hili?
Kwa hapo sasa. Kuna mibaba imeshiba hapa, kuna miraba 6. Yaani 6 na kuna mwingine anaingia kesho wa 7 huyo.
Eh?
Yaani ulinzi utakuwa ni wa kutosha sana. Yaani hapo nje wako watu watatu, hapa katikati watakuwa wawili na ndani watakuwa wawili. Sasa watu 7 sio mchezo baba.
Oh yeah. Oh yeah.
Kwa hiyo swala la ulinzi wasiwe na wasiwasi. Wale wote wanaoogopa siku ya sikukuu sijui fujo sijui kwa hapa sasa hivi tumejiandaa.
Oh yeah.
Karibuni sana wapenzi wetu.
Asante. Nini wito wako, kipi ambacho ungependa kuambia wateja ambao wamekuwa wanakuja kwa ajili ya kupata huduma mbalimbali wakija hapa King G kuburudika na wengine pia wanatamani kufika kwa mara ya kwanza, una neno gani la kuambia pia?
Ninachopenda kuambia wateja wetu, tunawapenda sana. Huduma King G ni nzuri. Sawa, tunawajali na tunawathamini sana yani. Kwa hiyo wakaribie King G, mambo ni mazuri, ni moto.
Hayo ni moja kati ya mambo ambayo yanapatikana King G Pub na tumeweza kufahamu mambo mengine mengi zaidi. Sina la kukueleza zaidi tu ya kukuambia tu ni sherehe ni kufurahia, lakini vile vile kuenjoy zaidi tukiwa tunafurahia mwishoni mwa mwaka. Basi wewe ni kujichanga na kisha kwenda sehemu ya starehe ukaweze kuburudika na kuenjoy, lakini kuwa makini, usisahau kuwa mwangalifu kwa sababu sherehe za mwisho wa mwaka huwa zina mambo mengi zaidi. Sina mengi ya ziada, lakini kubwa zaidi usiache kutufuatilia kupitia kurasa yetu ya YouTube kwa kuandika Malaika Swax TV online, uweze kutufollow na kusubscribe, lakini pia ukishare kwa ndugu jamaa na marafiki kwamba sisi ndo tumeanza hivyo na tunaenda vizuri kabisa. Mimi kwa majina naitwa Steven Jones, kupitia kurasa yangu ya Instagram ni Mkatoliki Official. Baki nasi, endelea kufuatilia mambo mengine mengi mazuri ambayo yanapatikana hapa hapa kutoka Malaika Swax TV. Lakini shukrani za dhati sana kwa big director wa kuitwa Brown Tower. Shout out kwa kila mmoja ambaye ameweza kusubscribe. Bye bye.